Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Sasa unapokuwa unaona rafiki yako Kajala anapendwa kiasi kile na Harmonize, hebu niambie unapata picha gani?
Siku moja niliulizwa kabla Kajala na Harmonize hawajaachana kwamba yani unaichukuliaje mapenzi yani ya kuchorana tattoo. Mimi nilijibu ninachokiona mimi, alafu na Mwijaku akaniklashi kwa kutetea kwamba kuchorana tattoo mpenzi kwa mpenzi ni ishara ya upendo. Ni uongo, tena uongo mkubwa tu. Kuwa watu watafanya hadharani watu waone, lakini kinafsi kila mtu ana mzigo wake juu yako. Mimi na mzigo wangu ambao wewe umenibebesha na wewe una mzigo wako ambao mimi nimekubebesha. Kwa maana nawaza huyu ndiye huyu siye, wacha niishi naye nione kitakachotokea ndio hicho hicho. Na wewe unawaza hivyo hivyo. Kwa hiyo kwanza tunaishi hatuaminiani, isipokuwa tunatengeneza vitu watu waone kama tunapendana. Tunatengeneza vitu ili viwe wazi kwenye jamii. Kesho na kesho kutwa mmetibuana, jamani mume wako alikuwa mpole yule. Kumbe hakuna kitu kama hicho, tumejitengeneza kwenye macho ya watu, lakini ndani kila mtu ana fukuto lake moyoni. Kwa hiyo kwanza mapenzi sio kubandikana kwenye mabango. Yaani vinaweza vikawa kama ni vichocheo tu, lakini haiashirii kwamba mnapendana. Sio kweli. Hata kama hilo bango linauzwa milioni 100, ni hela yako tu itakuacha ukafanye vile ili ionekane kama nini unampenda yule mtu, na wala unafikia tu kutumia gharama zile zote. Mapenzi ni jinsi gani wewe unaweza kuongea, kwa sababu kuna mapenzi na kuna kupendwa. Hivi vitu viwili tofauti. Mapenzi ni mimi na wewe, na kupendwa ni mimi napendwa au wewe unapendwa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna kupendwa na kuna mapenzi, kwa sababu mapenzi yanatuhusu wote. Sasa kuna vitu watu wengi sana huwa wanavichanganya, ndo kama hivyo, kubandikwa kwenye bango, kuchorwa kwenye tattoo, ukija ukipaki gari pale nje, sio sababu kwamba unanipenda. Sababu unaweza ukapaki gari lako lakini unanidunda kila siku na unalala nje, na pengine mimi hata kama asili hapo unaweza ukanipita hivi hivi wala usijali, na ukanijibu majibu mabaya. Yani jibu la leo, jibu la jana, basi la leo kubwa kuliko la jana. Yani kila siku majibu yako yanazidi kuwa na uzito, lakini ni mabaya. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo siamini kwenye mabango ama kuchorana. Yani mimi huko kote siamini, kwa sababu naangalia katika maisha yangu labda kuna mtu aliwahi kunipenda nikaona ni tofauti labda na yule aliyepita, lakini utofauti wake hajanionyesha kwa sababu ana hela. Amenionyesha vitendo ambavyo mimi ndo nilikuwa navitafuta. Kwa maana naona kabisa ana vitendo vyote ninavyovitaka. Maisha yatabadilika, labda kuna hela, kuna nini kitaongezeka, lakini yuko vile vile. Kila labda tuseme kipato kikiongezeka, naye ndo anazidisha mapenzi, sio anayapunguza. Mapenzi mara nyingi huwa ni vitendo. Mapenzi sio maneno tu ya kutoa mdomoni. Kwa hiyo mwenye kukupenda atakuonyesha mara nyingi kwa vitendo, na mwenye kukupenda neno kwamba niambie basi unanipenda, huwezi kuliomba na wala halitamtoka mdomoni mwake. Na kila siku moja lazima tutatamka. Yaani hata kama mtazunguka, mtazurura, kila mtu ana kazi zake, lakini itafika siku au kutafika time kote lile neno nakupenda linatokaga lenyewe tu, sio la kulitengeneza wala uliombi. Neno samahani, nakupenda, umekosea kitu akakwambia kwa uungwana kwamba ataanza kukusomesha, usikasirike, usinune wala usikatishe maongezi. Atakaa atakueleza kistaarabu kwa sababu gani anakwepa usiumie.
Na anayekupenda pia atajali kuhusu wewe. Hata kama una tatizo kubwa kiasi gani, pengine hana uwezo wa kukutimizia, lakini atakuonyesha moyo, atakupa moyo wewe. Na yeye atahangaika kwa namna yake mpaka wewe muone kwamba huyu amepigana, amekosa, amekosa kweli. Lakini sio mtu ambaye usiku unaugulia tumbo, yeye ndo kwanza anageuka upande wa pili. Hajali. Asiyejali hajui mapenzi. Uaminifu. Uaminifu sio kama mimi nakuzuia, maana mimi siwezi kukutia kufuli. Wala siwezi nikakukata kidude chako nikabaki nacho mimi nimekifungia kwenye kabati, siwezi. Sasa je, wewe unayenipenda una uaminifu gani? Au unajua thamani ya uaminifu?
Kunywa kwanza maji.
Thamani ya uaminifu, uwe huru ukiwa na mpenzi wako. Huru manake asiwe na mipaka yoyote na wewe. Kwa hiyo hata kama unafanya jambo lako, mpaka huyu mwanamke aje agundue, imechukua time kubwa sana. Au mpaka mwanaume aje agundue, imechukua time kubwa sana. Kwa sababu hakuna kitu kinachovunja mapenzi kama kukosekana uaminifu. Mtu mwingine hakuamini kutokana na yeye tu anawaza hivyo. Na mtu mwingine hataki kujiaminisha kwa sababu alishawahi labda kuishi toka ameanza kuwa na mahusiano maisha yake yale yale, anajua aliyepita na wewe kitu kimoja. Kwanza kumfananisha mtu fulani na fulani pia sio kitu kizuri kwenye mahusiano. Na vile vile kwenye mahusiano kufanya mpaka aliyepo ndani ambaye unamwambia kila siku unampenda agundue uchafu wako, sio mapenzi. Na ni kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza kaja, labda tuchukulie nyumba ina wapangaji huku na huku, mko ndani aenda kumpenda mwanamke wa nyumba ile pale, mko ndani umeleta msichana anamtaka hata huyu msichana uliomleta. Yaani familia yako, ndugu zako akija anatoa macho, nani amtongoze? Yaani pale sio kupenda, ila ndo unipendi na uko tayari kunidhalilisha. Laha utakuwa unanipenda ila hujui maana ya kutunza upendo. Ndio maana unaweza kufikia ukatongoza hata wanawake wa karibu au ukatongoza na mwanaume yeyote wa karibu ukaona ni sawa tu. Haujui thamani ya upendo, kwa sababu kama unajua thamani ya upendo kila mara utakwepa kumuumiza mwenzio. Ndio hiyo tunaita kujali. Utafanyia huko mbali kabisa na hautabadilika. Ina maana wewe pamoja kama yamekushinda kuvumilia ukatamani kufanya mapenzi au mapenzi yako ukaenda kuyagawa kwa mtu mwingine, lakini umefanya sio kwa sababu humpendi mke wako au humpendi mume wako. Kibinadamu tu imekukuta umefanya, lakini mapenzi yako yapo 100% kwa yule mke wako au mume wako. Ina maana hautaweza kubadilika. Vile vile unavyoishi naye utaishi naye vile vile, kwa sababu hujampa moyo mtu mwingine, hujampa moyo wako. Moyo wako upo kwa mke wako, ila vitu vya binadamu vimekuzidi ukaamua kufanya kwa bahati mbaya. Sijui unanielewa? Lakini sasa mtu anakuwa na mtu mwingine, lakini humu ndani kunageuka
Ndio.
Sijui nisemeje, kunageuka Iraki. Umeelewa? Kwa sababu kitendo tu cha kuona kuna mtu mwingine akijisikia anataka kustarehe, yuko mtu wa kumstarehesha. Kwa hiyo hawezi kuona una thamani, kwa maana yeye ile inakuwa ndo kama tabia yake. Ikiwa ndo tabia yake hawezi kujificha. Yaani lazima atakubadilikia tu. Atarudi usiku wa masaa 8, ukimuuliza, mimi siulizwi nikitoka wala siulizwi nikirudi. Vipi, mbona imekuwa hivi? Yaani mimi sitaki kabisa maongezi maongezi. Tu maana nataka kukaa huko nje mpaka saa 8 za usiku. Yaani hakuna jibu analokujibu zuri. Kwa sababu ameshazoea kukaa na mtu leo, kesho anaondoka. Kesho kesho kutwa anaondoka. Ina maana yeye anakuwa na mtu tu anafuata mkumbo. Au tu kasikia watu fulani wamemsifia, yule kaka mstaarabu au yule dada mstaarabu. Kwa hiyo yeye kwa sababu ni chomeka chomeka anataka kajaribu kuchomeka na huko. Kwa hiyo hawezi kukuonesha mapenzi ya aina yoyote. Atakuigizia, baada ya hapo mwendo ule ule. Kwa hiyo mapenzi yana upana sana kiukweli, kiukweli kabisa. Kujua mapenzi ni kazi sana, kujua nini maana ya mapenzi.
Na nini maana ya kupendwa? Kuna watu wazee sasa wa miaka 60 lakini bado hata wao hawajui maana ya mapenzi na kupendwa. Mapenzi yako kwenye moyo. Mapenzi hayapo kwenye macho, umuoneshe mtu kwamba mimi nampenda huyu. Na mapenzi ni kumheshimu, kumpenda mtu, kuwa mwaminifu, kujali. Hivi vitu vinne vote vinaendana. Darasa hili naona linakutosha kwa leo. Utosheka hapo.
Sasa basi kwa kumalizia malizia basi mimi ningependa umpe neno moja Kajala kwa sababu analiliwa kweli kweli na Makonde huyu.
Mkubwa Kajala sio mtoto. Na amepita kwenye mahusiano. Kwa hiyo anajua baya na zuri. Katika kitu ambacho kigumu kidogo kumshauri mtu ni kwenye mahusiano. Kwa hiyo mahusiano mtu ndo anajua yeye anataka nini, hataki nini. Anajua uzuri wa yule mtu na ubaya wa yule mtu. Kwa hiyo kusuka, kunyoa, yeye ndo mchaguzi. Hakuna mtu anaweza kumuingilia. Watu wote wataongea tu, lakini mwisho wa siku ni maamuzi ni yeye. Umeelewa? Kwa hiyo hili ni zigo lake, analibeba mwenyewe. Kwa hiyo akitaka kulitua, wote atakavyojisikia kufanya ni yeye, huwezi kumshauri kitu katika mahusiano. Yep. Ukiniambia mimi niseme, naweza nikasema hapa kesho na kesho kutwa. Unaonekana fulani nani alichangia, kama nilijenga au nimeharibu, jina langu litakuwepo katika picha ambayo haitakuwa nzuri. Kwa hiyo binafsi siwezi kuchangia chochote kwa hilo. Yeah.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA. PTVTANZANIA.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.